Sababu ifanye jambo kubwa katika hizi za Tanzania, tukubaliane. Katika timu zote hizi za Tanzania hakuna timu yoyote imemfunga Mwarabu mara mbili, hakuna. Ni zaidi ya Yanga. Yanga kamua Club Africain kwake, kamua nani asemaje nyumbani kwake. Hawajawahi kufungwa pale katika uwanja wa Julai 5. Tongea kumbwa kwake. Pale ni machinjio. Mazembe alienda alikufa, Marumo alienda amekufa, yoyote kwenda pale anakufa. Lakini Yanga apata matokeo. Kwa nini usipe credit Yanga jinsi alivyocheza hivyo? Lakini kwa kipekee, lakini tunaambia ndugu zetu, msimu unaokuja. Sasa hii tumeonyesha lasha lasha. Sisi kazi yetu kwa sasa ni finali. Tunaamia kuna kombe kubwa la kabingwa. Tunaenda sasa finali. Na msimu unaokuja nyinyi waandishi msemeni kwa ukubwa hii. Hebu elezeni mafanikio haya Yanga jinsi alivyofanya. Nchi hii kuna mashujaa wawili tu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Young African. Mwalimu Nyerere ndio shujaa wa kwanza. Shujaa wa pili ni Yanga. Tumekomboa mpira wa barani Afrika, tumekomboa Asia, Tanzania na duniani ngozi nyeusi. Nyie mko mnaamini Mamelodi ambao ni bora. Mamelodi imesha nusu finali, lakini Yanga imeenda finali. Kwa nini msipe credit kwa timu bora kwa sasa barani Afrika? Kwa sasa ngozi nyeusi ni Young African. Ndio maana ndani ya msimu mmoja ametengeneza pointi 20. Madunduka pamoja na kipindi cha corona. Miaka mitano wametoka pointi 35. Nani mwanaume? It means kwa Yanga angecheza miaka mitano mfululizo angecheza pointi 120. Huyu ndio mwanaume ambaye amebaki peke yake. Ndio mwanaume wa kwanza aweza Tanzania kuleta medali ya CAF ya kombe la shirikisho. Kwa sababu kombe la shirikisho tuwakumbushe lilianza mwaka 2004, msidanganyane. Kombe la shirikisho 2004 na bingwa wa kwanza ambao aliweza timu ya kwanza kuleta medali ni Young African. Na timu ya kwanza kucheza mashindano makubwa kwa bingwa blaza mara mbili mfululizo consistency ni Yanga. Kwa hiyo tunajiwekea historia yetu sisi wenyewe. Sisi ni wakubwa. Na ukubwa huo Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ameona. Ndio maana ametualika Ikulu. Tunaenda kula chakula cha Ikulu, tunamwagilia moyo. Jumatano tunaenda bungeni. Kaka, sisi ni wakubwa sana katika nchi hii.
Bwana nani mwalimu aliyesema hivyo kwamba Yanga umetolewa na timu dhaifu ni Ahmed Ally. Chochote cha kumwambia, maana yeye ndio aliposti katika Instagram kwamba USM Alger ni timu ya 10 imeifunga Yanga ambayo wa kwanza katika ligi yetu. Kuna chochote cha kumwambia Ahmed Ally?
Kwanza tumwambie ninyi waandishi ndio mna kazi kubwa na huu ujumbe ufike, si ndivyo? Kashiriki Mapinduzi Cup. Amediana na Simba yake nafasi ya 6. Kashiriki kombe la Ngao Jamii nafasi ya pili. FA Azam Federation nafasi ya 4. Ligi Kuu nafasi ya pili. Sasa kama mwanaume anaongoza kote, anachukua kote, ni nani dhaifu? Dhaifu ni Madunduka blaza. Ndio maana miaka yake yote mitano ya corona anaishia robo finali. Hazi yake robo finali, mwanaume maana yake anaenda finali achukua medali. Sisi hazi yetu kwa sasa ndio timu ambayo inaongoza duniani kuwa na medali 4. Hakuna timu namna hiyo. Tumechukua Ngao Jamii, Ligi Kuu, Azam Federation na kombe la shirikisho. Hakuna timu yoyote duniani kwa sasa. Ukiniambia mwandishi kwa milioni 1 ambayo ina medali 4, tuachukua medali 4 na vikombe vitatu. Sisi ndio wanaume ambao tumebakia kwa sasa barani Afrika, na sisi ndio wakombozi wa nchi hii. Tumeshachoka kuwabeba msimu unaokuja. Ndio maana tumesema waandishi, kama hawataki tuambie, tuchague timu ambayo tunaenda nao. Sisi ni mabingwa ligi kuu, tunaenda kwa mabingwa FA. Sisi maana yake tutaamua tutaenda na nani. Nyie mnataka muambie kwa kama mtaki kuheshimu kama Yanga ndio mwanaume nchi hii, msiende mashindano ya kimataifa. Kwa sababu mnaenda mashindano ya kimataifa kama nani? Hamna Ngao Jamii, hamna ligi kuu, hamna Azam Federation, hamna ligi kuu, hamna mashindano ya kabingwa, si ndio? Kwa tuambie kwa ukubwa wao na upuzi wao, wakiendelea kusajili kina sawa dogo watakaa miaka 1000 hawatachukua kombe chochote. Wao Kibu Denis uwe bingwa, mmerogwa nini? Yaani sawa dogo uwe bingwa. Yaani Mungu aache Yanga ambaye na Mayele, aache Yanga ni Kibanga yenye Diarra kipabola wakafu. Wamchukue Aishi Manula ambaye hata medali hana ya Mapinduzi Cup, hata Ndoto Cup hana. Yaani Mungu anakompuzi namna hiyo. Mungu anaangalia timu ambayo imesajili kweli kweli. Ndio maana nilisema mfano. Yaani kwa akili za kawaida tu. Hata kama ukienda gengeni kuna nyanya za masala na nyanya nzima. Hawezi kwenda kununua masala kwa nyanya nzima. Yaani Mungu amwache mtu mzima aende kumchukua mtu masalo. Yaani mtu yuko oi bintaban akamsaidie. Brother, Mungu anasema asiyefanya kazi nasi na usiposajili vizuri maana yake utaendelea kudundwa mpaka utasema basi. Na msimu huu tumesema tutamdunda mwanzo mwisho. Sisi ndio Yanga mzee baba.
Mwalimu, tumalize na ile hapa. Mmeondoka na bombadia ya mama, mmerudi nao bombadia ya mama. Neno lako labda unamwambia nini mama?
Kwanza kwa kipekee lazima nimshukuru Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi kwa kipekee jambo la kwanza so hili tu nimetoka na naleta dege la ardhini kwenda hapa mpaka Afrika Kusini. Mama Samia amenipia kila kitu, nimekula na posho kanipa. Nimeenda Algeria manake kwa Kwa niaba ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Yaani sio kwa ujanja wangu. Yaani mama amesema waende mashabiki na viongozi, mimi nikapata nafasi. Kwa maana yake kipekee lazima nimshukuru Dr. Mama Samia Suluhu. Na mimi nakwambia hivi, mama anaona mbali. 2025 anapita bila kupingwa. Kwa sababu gani? Kachukua kundi kubwa ambalo watu wanapenda michezo. Yaani ukidina michezo, uwe mbunge, uwe diwani, uwe rais. Ukidina sisi tu. Ulesi ni rahisi, njia rahisi tu. Ndio maana mama umeona hii? Kanita sio mwaliko.
Barua.
Dr. Mama Samia hapa, waziri mkuu wa mashabiki hapa, Mwalimu Yanga. Ikulu hiyo. Hii hapa.
Una hatari.
Ah, mimi na bala dogo.
Tuachie kijimbo chako kidogo. Kijimbo chako kidogo.
Kwanza sema tunaenda kwa tunashinda na tumeshinda. Na mimi pekee lazima niwashukuru timu yangu. Wamecheza vizuri mno. Watanzania mmeona. Yule ndio sure boy ambao kila siku namhubiri. Nimesema katika nchi hii na barani Afrika kwa sasa hakuna namba 8 kama Sure Boy. Sure Boy anamwaga maua muda wote. Na nilisema nyie waandishi kama mnakumbuka, nilisema ujio wa Diarra umevunja mashujaa magolikipa wengi zaidi barani Afrika. Diarra amekuja amevunja ile minyoyo. Kwa Diarra sio Tanzania 1. Diarra kwa sasa anaitwa Afrika, yani huyu ni goalkeeper wa Afrika number 1. Yani barani Afrika kwa sasa number 1 ni Diarra. Lakini sasa pekee kuna watu kwa una mjadala wa kipuzi huko nchini Tanzania. Na sisi kwa tunaangalia kule ambako ni Algeria. Kwa kuwa nasema USM Alger ni timu ya kawaida, si ndio? Uongo kweli? Walisema hivyo. Nataka tuambie USM Alger katika ligi ya kwao ana pointi mpaka sasa hivi ana pointi 32. Ana michezo mitatu ambayo amebakisha. Akishinda USM Alger anakuwa na pointi 41, anakuwa nafasi ya tatu katika ligi ya kwao. Lakini nyewe waandishi, tuseme USM Alger amemtoa nani kuingia nusu finali, kuingia finali? USM Alger robo finali anakutana na FC Rabat. FC Rabat ndio anaongoza ligi ya Morocco. Ligi ya Morocco ambayo kuna Wydad, kuna Raja Casablanca, si ndio? Wydad amempiga Madunduka, kampiga Madunduka, kamtoa nusu finali. Kakutana na Raja, Raja kapigwa, kampiga nje ndani, si ndio? Raja na ubovu wao na ukubwa wao ambao nyinyi mnaamini kwa Madunduka. Kule ligi ya kwao yuko nafasi ya 5 msimu ujao, manake hawezi kushiriki hata mashindano ya shirikisho kwa bingwa. Lakini FC Rabat ambao tuna Hamja ndio wako nafasi ya kwanza kwa bingwa mtarajiwa anakuwa nani? FC Rabat. Huyu FC Rabat ametoa na FC Hamja. Kwa nini unasema timu ndogo? Lakini tatujiulize, wewe unasema timu ndogo USM Alger ambao ameenda finali. Finali ametoa vigogo wangapi? Simba msimu uliopita kukutana na ASEC, uongo kweli? Hapa 3-1 kule 3-0. Ingekuwa knockout ingeondolewa, lakini ASEC nusu finali ametoa na Alger. Kwa maana yake mjadala ambao kama nyinyi waandishi mnatakiwa mseme. Hebu nyinyi waandishi tuseme, sema tunaenda kwa tunashinda na tumeshinda. Na mimi pekee lazima niwashukuru timu yangu. Wamecheza vizuri mno. Watanzania mmeona.